Mimi sijamaanisha kwamba maneno ya ndugu yangu yalikuwa mazuri mama, na wala hata mimi sipendezwi kabisa na tabia ambazo alikuwa anazifanya dada yangu, kwa maana sasa hivi ameacha. Alikujibu vile kwa sababu ya tabia alizokuwa nazo mwanzo, ila kwa sasa ameziacha kabisa na amestaarabika.
Amestaarabika baada ya kufikwa na majanga eh? Sasa kumbuka kwamba kila mchuma janga hula na wakwao, na wewe ni wakwake, sio mimi.
Mama, dadangu atakuwa amejifunza kutokana na makosa. Tafadhali, kama iko namna yoyote ambayo imefanyika juu ya dada yangu, tafadhali hebu naombeni mliondoshe hilo jambo.
Hey, kijana, nakosa hata neno la kukwambia, lakini bado nabaki pale pale. Kila mchuma janga hula na wakwao. Naomba nyanyuka utoke. Nyanyuka uondoke. Nyanyuka bwana.
Odi.
Baba huyo. Karibu Mustafa.
Beswa mshikamoo.
Marahaba.
Beswa, huko nilikotoka si kwema. Tafadhali naomba msaada wako.
Naona una wasiwasi wa kutosha. Tatizo ni nini?
Dadangu anaumwa sana.
Sakina?
Ndiyo mama.
Kwani yupo mji huu?
Amerejea mama. Anaumwa sana.
Tatizo ni nini?
Mama, hospitali zote mpaka hospitali ya wilaya tumezunguka, hakuna ugonjwa. Kibaya zaidi hadi madokta wameniambia kwamba nitafute njia mbadala.
Haya Mustafa, unataka nikusaidieje mwanangu kama madaktari wameshindwa, nakusaidiaje mimi?
Mama, si unamjua rafiki yako yule Esther wa pale chini?
Ni daktari? Mganga kienyeji?
Sijamaanisha hivyo mama. Lakini yeye mara ya mwisho alimtamkia maneno machafu dada yangu. Alimwambia dada yangu kwamba utaona, nitakuonyesha kitakachotokea, hautakuja kunisahau katika maisha yako. Alimwambia mbele yangu nikiwepo, hata kama umefanya kitu mama. Na huu mguu unaokuambia unaona nimetoka hapa, nimetoka kwake. Jibu alonijibu mimi ameniambia kuwa mchuma majanga ule na wakwao.
Kwa hiyo kuna jambo amelifanya?
Kwa hiyo tafadhali nakuomba uende ukazungumze naye, kwa sababu ni rafiki yako kwa muda mrefu, anaweza akakuelewa. Kama kuna namna yoyote imefanyika, waweze kumfungua dada yangu. Ameshakiri kuwa ameacha kila kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Bi Esther amekuwa mshirikina?
Swadakta kabisa mama.
Kwa hiyo baba, ulikuwa utakaje wewe?
Mama, yule ni shoga yako. Tafadhali nenda kazungumze naye. Dada yangu amejirekebisha. Ni kweli dada yangu alikuwa na mambo machafu anayafanya. Lakini mama, ujinga ni wakati wa kwenda tu, si wakati wa kurudi.
Yaani kinachonishangaza ni kwamba hata yule rafiki yangu pia kaingia kwenye mambo ya ushirikina.
Mama, tena kaniambia macho makavu kabisa, mchuma majanga hula na wakwao.
Nitakwenda baba. Jibu nitakalotoka nalo nitakuletea. Liwe ni la heri, ni la shari, nitakufikishia.
Mama, unaenda lini?
Kwa leo mwanangu, kuambia nitaenda, nitakudanganya. Maana siko vizuri. Lakini kwa kesho tumuombe Mungu.
Basi mama yangu, nakuomba tafadhali. Dadangu anaumwa. Alafu kitegemea ana mtoto mdogo wa kike. Kwa hiyo binti yake anamtegemea sana mama. Tafadhali mama yangu, nakuomba. Nakuomba sana.
Nimekuelewa baba. Najua jinsi gani unavyoumia. Pole sana mwanangu.
Asante, nikuache mama yangu.
Nashukuru. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante mama.
Binti kachafua kijiji, kahangaika, saizi anamsumbua kaka yake jamani. Kweli damu nzito. Nitakwenda tu maana kijana ananiheshimu sana.
Mama.
Be. Ugeni. Naona ugeni.
Kwanza pole kwa shamba.
Asante mama, nashukuru.
Naona unajitahidi kuiwahi mvua.
Majukumu bustani naona vijimboga mboga napata 200 200 hapa.
Ni kweli kabisa. Mama, nimekuja. Nimekuja kuulizia juu ya kazi niliyokupa. Mbona kimya? Sijui nini kinaendelea wala sijui nini kinajiri.
Mama, kazi nimeshaifikisha.
Abe.
Nimefikisha malalamiko yako kabisa kwa Bibi Tunu. Bali hizi mvua ndo zilikuwa zinanichanganya. Niko bustani hivi nakuwa niko bize.
Mama, nimekuja kuulizia juu ya kazi ile niliyokupa. Nashangaa naona kimya mpaka sasa. Sijui nini kinaendelea na wala sijui nini kimejiri.
Mama, mbona salamu zako umezifikisha tu?
Be.
Nimezifikisha wala sijachukua hata muda.
Haya, imekuwa kwaje?
Amwambia nakushangaa unaniita hapa. Wajashtakia wenzako, umekuja kushtakiwa wenzako. Mbona bwanako pia anatembea naye? Tena bwanako ni mtamu bwana. Tena mume wako ni mtamu kama vyote. Na ananitimizia hata hiki kijola nilichovaa kaninunulia yeye. Je, huoni hata matumizi ya nyumbani kwako yanapungua? Mume wako yuko kwangu. Sasa tena kuna jinsi hapo.
Jamani, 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 jamani.
Mtoto hasikii, hasikii kabisa. Yaani Sakina ni mshenzi wa mtaa. Naona yeye ndio kijogoa hiki kijiji. Kila mwanamume wa mwenzake amchukua yeye, kila mwanamume yani. Lakini sasa kwa Bibi Tunu kachambia moto kaungua manyoya. Maana yule sio mtu wa kuchezea bwana. Tunamtambua hapa kijijini. Haogewi yule hata siku moja. Yaani mambo yote anatengeneza, lakini ukimkirihisha kabisa likimkaa hapa, wala hana mjadala na mtu.
Ndio maana walimwengu wakasema asifunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Lakini mamangu mimi sikutaka ifikie huko.
Sasa kabisa.
Sikutaka iwe hivyo.
Wewe nawe kwani ndugu yako? Hayo mambo yanayofanya kuchukuliwa mumeo wewe mchezo. Yaani ulikuwa huumi kabisa na yeye moyo haukumi kuchukuliwa mumeo, si ndio?
Yananiuma mama, lakini hiyo ni adhabu kubwa sana mliokusudia kumpa.
Ila mama, mwache amkute. Walimwengu anasema mume wa mtu ni sumu, lakini anasema mume wa mtu ni mtamu. Mume wa mtu ni mtamu kivipi? Hivi angekuwa ni yeye angefurahi. Lakini sasa mama muache, mwana kulitafuta mwana kulipata. Waonaje wewe?
Mimi sina cha kuongeza mama. Sina kabisa. Ila ngoja niende mama.
Na kuona wasikitika sana, matatizo wewe ndio umeyaleta, lakini mimi nimeyapeleka kwa mhusika, lakini naona una huzuni kana kwamba vile una hata chembe ya undugu naye. Yule mtoto mwache awe funzo kwa hapa kijijini, ili msichana mwingine anayetaka kufanya hivyo akomeshwe.
Ni kweli mama, lakini kumbuka anayestahili kuhukumu ni Mungu peke yake. Sisi tulitakiwa kumkanya tu, hukumu tungemwachia yeye. Mama, mimi naenda.
Mama, Mungu hatumuoni. Hukumu tuione ili na sisi tuhakikishe. Huko kwa Mungu kila anayekwenda wala harudi. Sijapata salamu mimi kama anayekwenda kwa Mungu kafanya. Hakuna mama. Ngoja ahukumiwe hapa hapa na sisi tuione hapa hapa ili tujue kama kweli kuna wazee ndio hawa kina Bi Tunu sasa wanaotuamulia kwenye kijiji.
Lakini kwa hili mnalolifanya nyinyi ni kubwa sana, mimi siko tayari.
Mama, tena usinitie na mimi. Nimekwambia nimempelekea Bi Tunu. Mimi ni kama ni posta au ni mtumishi, nimepeleka salamu, lakini biashara alofanya Bi Tunu anajua mwenyewe. Bibi tuache, mimi tena nimefurahia shoga yangu. Nimefurahi kweli mama.
Sawa sawa mama, ngoja niende, japo kiukweli sijafurahi kabisa.
Esther Hela, ndugu yangu,
Abe,
unajua hapa duniani utakutana na vikwazo vingi, lakini mwisho wa siku vyote utaishia kusamehe.
ni kweli, lakini kwa nini umeniambia hivyo? Una maana gani?
Nina maana kubwa na inayohusiana na maneno hayo.
Maana gani hiyo?
Kiukweli kabisa, kaka yake Sakina alinifuata zaidi ya mara tatu na amekuja kuniomba nije nimwombee ndugu yake msamaha. Kwa nini unacheka?
Nimehisi japo sina uhakika, nihakikishie
Basi mimi nina imani Sakina atapona.
atapona.
Kwa kuwa umetangulia kucheka, ina maana unajua ninachotaka kukisema.
Rafiki yangu, si kila kicheko kinamaanisha furaha. Mtu anaweza akacheka lakini moyoni analia.
Ni kweli. Tuachane na hayo. Kaka yake Sakina kikubwa zaidi kanituma mimi nije kwako kumwombea Sakina msamaha. Esther, kwa sasa hali ya Sakina sio nzuri.
Abe, hilo nalifahamu
Kiukweli kabisa, najua Sakina alikuwa kivuruge sana hapa kijijini, na maisha yake yote alikuwa anapenda kuvuruga ndoa za watu na waume za watu. Kwake ilikuwa ni asali, maana anafanya kusema mume wa mtu mtamu. Hilo linajulikana. Lakini rafiki yangu, ulichokifanya kwa yule binti inatosha.
nilichokifanya.
Kwa yule binti,
Mimi nimefanya nini?
kwa maelezo ya Mustafa, amesema wewe umeshamwambia Sakina ya kwamba nitakuonyesha, na kwa sasa Sakina anaumwa sana. Ni dhahiri ya kwamba kauli yako imeenda sawa na maneno.
Hivyo unatambua kwamba kunena si kutenda?
Inategemea. Waswahili wanasema hata mdomo unaumba.
Basi mimi nilinena lakini sikutenda.
Usifanye hivyo. Hebu mhurumie yule binti. Na kama we hujafanya, kwa nini wamezunguka mahospitali yote mpaka za wilaya wamefika, lakini hakuna shida yoyote, vipimo havionyeshi ninavyokuambia. Yaani mpaka madaktari wenyewe wamewambia nendeni kwenye tiba mbadala.
Kwa hiyo unanituhumu kwamba mimi ni mchawi.
Sija kutuhumu shoga yangu. Ningesema na kutuhumu ningekusengenya mtaani.
Hizo kauli unazozitoa ni kunituhumu, na ni dhahiri kwamba kwa kauli hizo umethibitisha kwamba mimi ndio mhusika.
Shoga yangu, kijumbe hauawi. Nimetangulia kusema kwa maneno ya Mustafa na kwa ulimi wako wewe mwenyewe ulimthibitishia yule binti ya kwamba nitakuonyesha, na kweli ameona.
Sasa unafikiri akitafutwa ni nani? Shoga yangu,
Sasa sikia, kwa maneno hayo ya Mustafa utanyanyuka uondoke, kwa sababu sijatenda, sikufikiria kutenda, na wala sitathubutu kufanya kitu kama hicho. Huyo mtu unayemwambia msamaha ameshavuruga kijiji kizima hapa, na wewe haikuumi kwa sababu huna mume. Ungekuwa na mume ungejua maumivu ya kuchukuliwa mumeo, lakini kwa sababu huna mume unalichukulia rahisi rahisi sana. Sasa kamuulize vizuri huyo binti. Huyo binti kavuruga kijiji chote mpaka kwa Bibi Tunu. Bibi Tunu humfahamu wewe?
namfahamu
Kwa nini mlituhumu mimi msifikirie hiyo? Wakati anatibanga kule mlifikiria nini? Wanasema mwana kulitafuta ni mwana kulipata. Ameshapata hicho kwa nakitafuta. Mnahangaika nini? Eh? Huyo unayemwambia msamaha mwenyewe, unajua kabisa kwamba alikuwa akivuruga kijijini hapa. Amevuruga kijiji kizima. Na wewe najua haikuumi kwa sababu huna mume. Natamani ungekuwa na mume akachukuliwa ukajua maumivu ya kuchukuliwa mume yakoje. Lakini kwa sababu huna mume unalichukulia rahisi rahisi sana. Na kwa vile umeshanitibua, mama ondoka. Nyanyuka uondoke.
Shoga yangu, naondoka.
Mama, kama kuna namna yoyote ya kuweza kufanya, basi hebu kazungumze na Bi Tunu ili aweze kuweka hili jambo sawa kama unavyosema wewe.
Hivi we mtoto umekosa kazi ya kufanya huko nyumbani? Dadako alivyokuwa anafanya mambo haya, mbona ulikuwa humsemi? Unamwachia mpaka anaharibu mtaa mzima, kila mahali anaguna yeye. Sakina, Sakina. Leo unaniambia mimi nikamwambia tena Bi Tunu. Nimwambieje na akashafanya mambo yake?
Mama, wewe ni mtu mzima mwenzake, kila kitu kinawezekana, unaweza kuzungumza naye na akakuelewa. Hebu kafanyeni jambo jamani, dadangu anateseka, dadangu anaumia na amesha hapa kabisa kwamba hatarudia jamani.
Sasa una uhakika gani kama dadako ataacha? Eh? Na ndio biashara yenu ile, sijui ulikuwa unamtoa kikoa ili apate kuleta riziki nyumbani, sijui. Maana anafanya vitu vya ajabu, lakini hata siku moja sijakuona wewe ukitokea kwambia hebu naombeni mnikanyie dadangu ana mambo ya ovyo ovyo. Umetulia tuli mpaka limefika ile la kumpata, ndio unanitokea mjukuu wangu, hebu mwambie dadangu nimfanye nini sasa? Na Bi Tunu keshayapokea, keshafanyia kazi. Chuma kesha kirusha, mimi naenda kitafutia wapi? Sijui mbele wala nyuma.
Bibi, hakuna mtu ambaye anafurahia mabaya ndugu yake. Mimi sikuwahi kuwa pamoja na dada kwa yale ambayo anayafanya, ila nilikuwa mstari wa mbele kumkanya na kumzuia anayoyafanya. Nimeshamshtakia mpaka kwa wazee kabisa mama.
Kweli
Ndio maana nasema kwamba mama, ila nisema mwili wangu mama, siwezi kumtelekeza hata kama alikuwa anafanya mabaya mama, ndio nimwache. Yeye ndo kama mama kwangu na mimi ndo kama baba kwake. Tafadhali jamani, ana mtoto mdogo wa kike yule, anamtegemea. Hebu fanyeni jambo basi.
najua Sakina ni mjeuri. Yaani kila nimpelekea malalamiko anamchamba na kumnyari na kumwambia kabisa hata wewe mume wako anamchukua. Kweli mwanadamu gani atakayefurahi kuchukuliwa mume wake? Mume anauma.
Yeye akiambiwa mume wa mtu sumu, yeye asema mume wa mtu ni mtamu. Kweli jamani, kweli kitoto kidogo kile kikwambie mimi mume wako nimemweka ndani, tena ndio ananijali, ananipa matumizi kwako yamepungua. Baba utafurahi kiasi gani?
Hapana, huwezi kufurahi mama.
Eh? Leo Bi Tunu huyo huyo tena anapelekwa kesi, kenda mchukulia mume wake sema na hicho kibabu chako ninacho kiko ndani tena hata hiki kijora mmevaa nilichovaa kanipa yeye. Kweli baba? Eh? Dada yako ni mkosefu mbaya mno kwenye huu mtaa. Mkosaji mno. Yaani sijui nitamwambia maana Bibi Tunu nikimwingilia ataniambia we mama umekula rushwa kwa yule kijana. Yaani itakuwa mimi na wewe letu ni hili ni moja. Kumbe maskini ndio umeniletea malalamiko haya.
Kwa hiyo mama, hauna namna yote ya kuweza kunisaidia?
Baba vipi? Si nishakwambia mimi Bi Tunu namuogopa. Bi Tunu akishafanya mambo yake hana mjadala. Cha msingi rudi mwenyewe kwa Bi Tunu ukazungumze A to Z, atakusaidia hatakusaidia ni wewe na dada yako. Mimi tena sisubutu nisije nikatiwa kwenye hilo janga ukaniona mimi na yeye tuko kitu kimoja. Hapana. Umenielewa? Nenda mwenyewe kwa Bi Tunu. Mimi tena usinishirikishe mtoto. Nakwambia kabisa, maana ujeuri wa dadako ulikuwa umekithiri hapa mtaani.
Kwa hiyo hamna kabisa chochote cha kunisaidia zaidi ya kwenda kwake.
Baba hamna, nenda mwenyewe. Mimi sitaki kujihusisha tena na mimi yasije yakanigeuka yakanirushia kwangu. Kama wewe kimbelembele, sasa navirusha kwako baba, siwezi. Maskini mtoto wa watu. Dada yake alikuwa malaya asiosikia. Sasa hivi anayepata tabu ni kaka yake. Sakina, wamtesea nini ndugu yako kwa umalaya wako? Kula vizuri ule wewe, leo shombo anuke mwingine. Mbona niingize viungo vyangu mimi?